Waimbaji kwenye muziki wa Injili unalizungumziaje?
Ni vizuri, mimi nafurahi. Naona ni kitu kizuri kwa sababu target yetu, lengo ni injili iende mbele.
Wow. Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu ni wengi wanaokuja sasa hivi wanaimba, wanafanya kitu cha kimungu, ni jambo zuri, linapendeza Mungu.
Sawa. Sylvia, wakati unakuwa kiuimbaji, maanake sasa hivi uko sehemu ambayo hata mtu tukimzungumzia Sylvia Mwangunga tunaelewa wow, yule dada. Ulikuwa kuna watu wanakuumiza kichwa, yani wakati unakuwa ukiwaangalia unasema I say, I say. Oh, yeah. Na kuna kitu kwa unajifunza kwao. Okay, hivyo ulivyojifunza vimekusaidia kukua kwenye uimbaji wako?
Yeah, vimenisaidia kwa ukubwa kipindi kabla sijaanza kuimba na baada ya kuanza kuimba mpaka sasa kuna watu pia kweli wananisumbua kichwa sana.
Okay. Ndio. Wow.
Yaani unajua kuna watu wanafanya vizuri na wale wanaofanya vizuri acha tuseme kwamba jamani wanafanya vizuri.
Ndio.
Sasa vile ninavyoona kuna vitu vingi naendelea kujifunza. Okay, kwamba natakiwa kumbe kufanya hivi, huyu amefanya hivi, natakiwa kwenda hivi. Yaani kuna vitu vingi tunakuwa tunajifunza. Kwa hiyo wanafanya vizuri, wanatu challenge pia kwamba tunatakiwa tufanye kitu.
Oh yes.
Aha, okay, kumbe natakiwa ni kaze, natakiwa nipambane, natakiwa nifanye hivi, kumbe ninaweza eh.
Oh, kabisa.
Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Okay, katika hao ambao pia umekuwa unajifunza na nini wanakupa challenge, wapo miongoni mwao ambao unashirikiana nao hata kwa mawazo, ushauri na vitu kadha wa kadha. Tukimtoa Ambwene ambaye umefanya naye collab.
Wapo.
Wapo.
Yeah, wapo.
Wow, hii ni nzuri. Mkoa uliotokea una waimbaji. Je, katika hiyo wanakusapoti kwenye kazi yako kwa namna yoyote, kushare mawazo, ukitoa kazi, kuposti malinki na nini na nini huko kwenu?
Yeah, tunapeana support sawa. Tuna watu, unaweza ukatoa kazi na mtu akashare.
Oh yes. Ndio.
Ile ni support kubwa sana. Mtu tu kuchukua link na kutumia bando lake kushare kazi uliyoifanya Sylvia sio kitu chepesi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hawasapoti, wanasapoti, wanashare.
Yes.
Mtu mwingine anaweza akakupa mawazo haya, akakushauri au akakupongeza.
Ndio.
Nafikiri hiyo yote ni support.
Oh yes.
Ya, hiyo tu inatosha. Sio lazima mtu atoe pesa au afanye no.
Okay.
Yeah.
Una management.
Hapana.
Kwa nini?
Si bado sijakaa kwenye management.
Okay. Okay, sawa. Na unafikiri ukiwa mwimbaji ni lazima kuwa na management? Kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi ni lazima, sio lazima.
Okay. Ni lazima kwa nini na si lazima kwa nini?
Aha. Management tunasema kwamba yani kuwa na crew, kuwa na watu ambao wako nyuma yetu wanatusaidia kufanya kazi kirahisi au kupushi vitu viende mbali zaidi ya kusaidiana.
Yes. Ndio.
Unajua mwimbaji kiukweli anatakiwa abaki kwenye swala la utunzi na kuingia studio, asiwaze vitu vingine vingi, kwa sababu kama kunakuwa kuna vitu vingi, ina maana anapoteza ile content ambayo anakuwa nayo huyo mwimbaji.
Ndio. Kabisa.
Sawa, sijui tunaelewana hapa.
Yeah, nakupata.
Kuna muda ambao tunatakiwa kukaa kuomba tu Mungu.
Yes.
Utunzi na yani utunzi wa secular na utunzi wa gospel, vitu viwili tofauti.
Okay.
Gospel Roho Mtakatifu anahusika sana, kwa hiyo maombi yanahusika sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, sasa management inamsaidia yule mwimbaji kutokuwa na majukumu mengi na au watu wengine wakafanya yale majukumu ambayo sio lazima mwimbaji afanye, lakini sio lazima.
Kabisa. Okay.